Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahalla lana an-nikaha wa harrama alayna as-sifaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqh hili kwa upande wa ndoa kwenye mkarara wetu unaoitwa Nikahu Nuru Shababi fi Nikahi. Ikiwa ulikuwa unafuatilia vizuri darasa zetu hizi, sasa tuko kwenye mlango unaoitwa Al-Ankihatu Almuharramatu, ndoa zilizoharamishwa, wa anwa'uha, na namna zake, wa ahkamuha, na hukumu zake. Sasa tayari tumeanza ndoa ya kwanza ambayo imeharamishwa tena bitifaqi, ambayo inaitwa nikahu shighari, ndoa ya mbadala, kama tulivyoelezea. Fuatana na darasa letu huko ili uendelee kujikumbusha. Sasa leo hii kwenye darasa letu tutakuwa tuna ndoa mashuhuri kwenye midomo ya watu na kwenye matendo ya watu ambayo inaitwa nikahul muhallili, ndoa ya mhalalishaji. Kwa Kiswahili huwa tunasema ndoa ya muhalili, lakini kwa Kiarabu tunasema ndoa ya mtu mwenye kuhalalisha. Na tunasema hivi: almuhallilu, muhallili, yani ndoa ya muhallili, huwa an yatazawaja arrajulu, hiyo ni kuoa mwanamme, hiyo ni kumuoa mwanamme, imra'atan mutallaqatan thalathan, mwanamke aliyeachwa talaka tatu, biniyati talaqiha, kwa nia ya kuja kumuacha mwanamke huyo baadaye, liyuhallilaha lizawjiha alawwali, ili amhalalishe huyo kwa mumewe wa mwanzo. Tunasema darasa letu linahusiana na ndoa ya muhallili ambayo huwa inaitwa kwa Kiswahili ndoa ya muhalili. Sasa almuhallilu, ndoa ya muhallilu, huwa an yatazawaja arrajulu, yani ndio kwa kilugha fupi muhalalishaji. Huwa an yatazawaja arrajulu, hiyo ni kuoa mwanamme, hiyo ni kumuoa mwanamme, imra'atan mutallaqatan thalathan, mwanamke aliyeachwa talaka tatu, biniyati talaqiha, kwa nia ya kuja kumwacha, liyuhallilaha lizawjiha alawwali, ili amhalalishie yeye mume wa kwanza. Sawaun, sawasawa, sharata dhalika fil aqdi, alishartisha hilo katika ufungaji wa ndoa, pale pale inafungwa ndoa kwamba akawa anamuoa kwa masharti hayo ya kumhalalisha, au kablahu, au kabla ya ndoa. Tumefahamiana eh? Sawaun, sawasawa, sharata dhalika, ameshartisha yale ya kuwa ametumwa tu kumuoa kwa muda, fil aqdi, kwenye kifungo cha ndoa, au kablahu, au kabla ya kifungo cha ndoa. Wasawau, na sawasawa, sharata qaula, ameshartisha kikauli, Au fiila au kitendo, ikaja ikaonekana tu siku mbili tatu, mbona keshamwacha. Tumefahamiana eh? Na hili la fiila ndilo linalofanywa sana kwetu sisi, mnasema naonekana tu mbona wiki mmoja mwezi mmoja keshamwacha. Hii huwa ni sharti ya nini? Ya kitendo. Bwana wewe, mimi mke wangu namtaka, chukua pesa hizi umuoe, lakini mwezi mmoja umwache, au siku ile ile. Na hii huwa ni sharti ya nini? Ya kitendo. Kwa hiyo itafahamika la ile ndoa haikusihi, kumbe ni ndoa ya nini? Muhalili. Tushafahamiana hapo? Sawa, ile sharti ya kuwa anamuoa siku chache amwache ikawa kwenye kifungo cha ndoa akatamka pale pale, au kabla alipoozeshwa akaficha. Tumefahamiana? Na ni sawasawa kashartisha kimaneno, tumefahamiana, au kitendo. Bana wewe uniolee mke wangu namtaka, tumefahamiana. Akapewa mahari akatoa kidogo, tumefahamiana. Au ikaja ikawa kwa kikitendo tu, kakaa kimya, anaoa lakini azima yake anamhalalishia rafiki yake. Tumefahamiana? Ujinga huu umo, unaweza ukaliona jitu ovyo ovyo, ndo limetumwa kwenda kuhalalisha. Hukumuhu, hukumu yake muharramun, ni ndoa iliyoharamishwa. Hukumuhu, hukumu yake nikahul muhallili, ndoa ya muhalili, muharramun, ni ndoa iliyoharamishwa. Wayabtulu bihi alaqdu, na hubatilika kwa ndoa hiyo kifungo cha ndoa. Lima thabata, kwa yale yaliyothibiti, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama laana almuhallila walmuhallala lahu, amemlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa huyo. Sasa ukija kifikihi, ndoa hii ina ikhtilafu. Waliochukua kwamba laana maana yake ni adamu sihati nikahi, kwa sababu ya laana ndo wamesema hii ndoa ni batili. Tumefahamiana? Waliochukua hii laana maana yake ni kubatilika kwa ndoa, ndo wamesema hii ndoa si sahihi. Na waliochukua laana kwa maana ya taathim, hupata madhambi tu, ndo wamesema hii ndoa ni sahihi. Tumefahamiana? Ina ikhtilafu. Kupitia hadithi hii amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa huyo. Waliochukua kwamba laana hii ni adamu sihati al-aqdi, ni kukosekana kusihi kwa ndoa, ndo wamesema ndoa ya muhalili ni si sahihi, ni haramu. Na waliochukua kwamba ile laana kwa maana ya taathim, ndo wao wamesema atapata madhambi kupitia laana ile, lakini ndoa itakuwa ni sahihi. Wallanu, na laana, la yakunu, haiwi, illa man faala muharraman, isipokuwa kwa mtu mwenye kufanya jambo lililo nini, lililoharamishwa. Hii ndo kauli tuliyoitumia sisi kusema kwamba inabatilika kifungo cha ndoa. Wallanu, na laana, la yakunu illa ala man faala muharraman, haiwi isipokuwa juu ya yule aliyefanya lililoharamishwa. Wakad hurrima lima fihi, na hakika imeharamishwa ndoa ya muhalili kwa yale yaliyomo ndani yake, minatalaubi bil ukudi, kuchezea kifungo cha nini, cha ndoa, siku mbili amwache, kwa ni sehemu kama ya uzinifu. Wakad hurrima, na hakika imeharamishwa ndoa ya muhalili lima fihi minatalaubi bil ukudi, kwa yale yaliyomo ndani yake katika kuchezea kifungo cha ndoa. Tumefahamiana? Na Umar bin al-Khattab siku moja aliulizwa kuhusiana na mtu ambaye anakwenda kumuoa mwanamke aliyeachwa talaka tatu, kisa na sababu anamuona mumewe anahangaika na watoto. Sasa pasina kumtaarifu akenda akamuoa siku mbili tatu akamuacha. Tumefahamiana eh? Je, ahadha huwa nikahu almuhallili, hii pia ndiyo ni ndoa ya kuhalalisha hii, Akasema naam, ndiyo. La nikaha illa fi raghba, hakuna ndoa isipokuwa katika kunini? Kupenda. Aoe kwa kupenda, hasa kwamba nakwenda kumuoa mwanamke fulani niishi naye, sio kwenda kinyemela pasina kumpa taarifa, kwa kuwa unahisi wanahangaika hawana vya kufanya, ukenda ukamuoa yule pengine shemegi yako, ili baadaye umuache warejeane. Na hii anasema tulikuwa wakati wa Mtume tunahesabu ni sifah, ni uchafu huu, ni mithili ya uzinifu. Kwa hiyo tunalijibu swali hilo kwamba lisije likaulizwa, ambalo wengi huulizia, je, unaonaje mimi kaka yangu kamwacha mke wake talaka tatu, lakini wanahangaika, watoto wana nini, wanataka je warejeane. Mimi nikenda nikaposha kwa siri yangu pasina kumwambia mwanamke wala mume, wala kumwambia mume yule, halafu ni muache ili waweze kuoana tena. Inahesabiwa hii ni sifahu. Nasema wakati wa maswahaba anazingatia ni uchafu, kwa sababu huyu kaoa bila raghba, na mtu aoe mwanamke kwa kumpenda ili waishi wazikane kama hakuna matatizo. Tumefahamiana hapo eh? Haya, walmuhallilu, na muhalalishaji yule, huwa taisul mustaaru, hilo ni beberu la kuazima. Na kiukweli mwanamume wewe unakuwa mjinga kupita kiasi. Ulikuwa una mwanamke umemwacha, alafu unatafuta dume la kukodi, utoe pesa likakuhalalishie. Ujinga huu na upumbavu. Walmuhallilu, na muhalalishaji, huwa taisul mustaaru, hilo ni beberu la nini? Kuazima. Wazauju, na mume, huwa alladhi yatlubuhu, ndiye ambaye huwa anataka litahaliliha, kumhalalisha mkewe. Kwa hiyo walmuhallala lahu, mwenye kuhalalishiwa huyo, huwa zaujul awwalu, ni yule mume wa nani? Wa mwanzo. Muhallilu ni yule beberu la kuwazima. Na majitu kama haya ovyo yapotele kwenye mitaa yetu. Walmuhallilu, na muhallilu huwa taisul mustaaru, hilo ni dume beberu la kuwazima. Wazauju, na yule mume, huwa alladhi, huyo ni yule ambaye yatlubuhu, anamtafuta lile, analitafuta lile dume la kuwazima, litahaliliha, kwa ajili ya kumhalalisha huyo mwanamke. Walmuhallala lahu, na yule mwenye kuhalalishiwa ambaye naye ni laana za Mungu ziko juu yake, huwa zaujul awwalu, ni yule mume wa mwanzo. Kwa nini? Wakad rawa Ibn Majah, hakika amepokea hadithi Ibn Majah an Uqbata ibn Amir, kutoka kwa Uqbata ibn Amir, qala, kasema Uqba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume amesema, ala ukhbirukum, je, niwaambieni nyinyi, niwapeni habari, bitaisil mustaari, kwa dume la kuwazima. Ala ukhbirukum, je, niwaambieni, bitaisil mustaari, kwa dume la kuwazima. Hawana habari wataambiwa nini. Qalu, wakasema, bala, ndiyo ya Rasulullah, twambie tulifahamu hilo dume la kuwazima. Qala, akasema Mtume, huwa almuhallilu, dume la kuwazima ni lile jitu lile linalokwenda kuhalalisha mke, kuoa kwa siku chache limuache. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, amemlani Mwenyezi Mungu muhalalishaji na mhalalishiwaji, si watu wa maana kuwepo katika jamii. Laana Allahu almuhallila, amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuhalalisha, walmuhallala lahu, na mwenye kuhalalishiwa. Na tayari tumeona ndoa kama hii, wengi wa wanazuoni wamehesabu kuwa ni batil na iko kwenye kundi ima kifungu cha ndoa zilizokuwa ni za haramu.
Lakini tumesema kuna ihtilafu, kuna mvutano. Walioiona hii laana maana yake ni adamu sihhati al-aqdi, ni kukosekana kwa kusihi kifungo cha ndoa, ndio wamesema ni haram na haisihi, kwa sababu la nikaha illa fi raghba, hakuna ndoa yote inayozingatiwa isipokuwa katika kupenda, kwamba kila mmoja aishi na mwenzake. Lakini wale waliochukua neno laana hapa ni taathim, kwa maana la yamna'u sihhata aqdi nikahi, haizuii kusihi kwa kifungo cha ndoa. Wamesema itasihi, lakini laana za Mungu zitakuwa ziko juu yake. Itasihi iwapo mahari ametoa, ameozeshwa na mzee wake. Lakini ala kulli hali wanasema wana usuli katika sheria za kifiqhi, alkhuruju min alkhilafi mustahabun, kujitoa mtu kwenye jambo la ikhtilafu akachukua lililo safi ni jambo zuri. Lakini vile vile hili ni jambo la shubha, tumefahamiana na tumeona kule kwamba famanittaka shubuhati faqad istabraa lidinihi wa nini irdhihi, atakayejiepusha, atakayejiweka mbali na mambo ya shubha, halali kama sio halali, huyu faqad istabraa lidinihi, ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Kwa sababu ndoa kama hii inakuwa haikupi heshima, unakuwa bana dume ovyo, hufai kuwepo mtaani na hata kuwepo hai. Kwa hiyo tutaweka hapa. Ala kulli hali ifahamike, tulikuwa tukizungumzia nikahul muhallili ambayo imekuwa ni mashuhuri kwenye mitaa hii hasa zama zetu hizi, na ambapo tumeona kwamba yule muhalalishaji anakuwa ni dume la kuwazima na yule anayehalalishiwa anakuwa ni mtu mjinga, ambao wote wanaingia kwenye laana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ndoa kama hizi, kumwacha mke talaka tatu halafu tukatafuta dume la kuwazima kwenda kutuhalalishia na kuingia kwenye laana bure bure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.